Naam, karibu sana mpenzi wa kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Natumai ubuheri wa afya popote ambapo unanitazama. Kwa hivyo leo hii ningependa tuangalie insha. Tusome somo la insha leo. Tumekuwa tukiangalia masomo ya fasihi, tukaangalia ushairi, tukaangalia lugha, masarufi na matumizi ya lugha. Lakini leo hii ningependa tuangalie insha. Na kabla tuangalie insha tofauti tofauti, mtazamaji, ningependa leo tuangalie mbinu za kuandika insha nzuri, ama utazingatia nini ndiposa useme umeandika insha nzuri, ama kama unataka kuzoa alama nyingi katika insha. Bila shaka insha moja huwa na alama 20 kwa mtihani wowote ule ama mtihani wa kitaifa. Ndiposa uweze kupata alama tuseme zaidi ya 15 ama zaidi ya 12, inafaa uzingatie nini? Leo ningependa tuzingatie ama tusome mambo ambayo ama tujue mambo ambayo yanafaa kuzingatiwa ndiposa useme insha yako itaweza kuzoa alama za juu. Inafaa kuzingatia mambo yafuatayo wakati unataka insha yako iwe bora. Jambo la kwanza la kuzingatia wakati unapoandika insha, jambo la kwanza ni muundo au sura au umbo la insha. Hilo jambo ni jambo la maana sana kwa sababu mtahini anapoanza kusahihisha ama kuhakiki insha yako, jambo la kwanza ambalo anaangalia ni muundo wa insha. Tuseme insha ya kwanza au insha ya lazima ilikuwa kuhusu barua rasmi au barua ya kirafiki au mazungumzo, ama pia unaweza ita dialojia au mahojiano au ratiba. Kitu cha kwanza ninaposhika karatasi ya mtahiniwa au mwanafunzi, kitu ninachoangalia cha kwanza ni muundo au umbo. Kama ni kumbukumbu, nitaangalia mada. Mada yako umeandika aje? Umeandika kwa herufi kubwa, umeipigia mstari. Hiyo mada imetaja nini? Imetaja ni kumbukumbu kuhusu nini? Ilifanyika wapi, wakati gani, tarehe gani? Kisha niangalie mwisho kama umeweka kitone ama umeacha. Bila shaka hufai kuweka kitone. Kwa hivyo nikiangalia umeweka kitone, utakuwa unamaanisha insha yako imefikia hapo. Bila kuendelea kusoma mambo mengine mengi ambayo umeandika, insha yako itaweza kufikia hapo, na nitakupea alama 1 kwa 20 kama bakshishi kwa kutumia wino wako, kwa kutumia muda wako kuketi chini na kufanya ule mtihani, lakini hutakuwa umepita insha hiyo. Kwa hivyo muundo ni jambo la lazima. Kwa hivyo mtahini, kama unataka kuandika insha nzuri, hakikisha kuwa kabla wakati wa mtihani ufike, wakati wa kuandika hiyo insha, karatasi ya kwanza ya Kiswahili, hakikisha umepitia insha zote, unajua muundo wa kila insha. Muundo, sura au umbo, jambo la maana sana mwanafunzi au pia mwalimu ambaye anafundisha Kiswahili. Hakikisha kuwa wanafunzi wako umewajuza vizuri kuhusu miundo, umbo au maumbo na sura tofauti tofauti za insha tofauti tofauti. Jambo la pili ni aya. Insha isipungue aya 8. Insha yako isipungue aya 8. Iwe insha yoyote ile isipungue aya 8. Na kila aya itoe wazo ama itoe jambo la muhimu, izungumzie hoja muhimu ambayo inategemea insha ambayo utakuwa umeulizwa. Kwa hivyo insha yako isipungue aya 8. Na nikisema aya, mtazamaji, simaanishi ati uandike sentensi mbili kutengeneza aya moja. Aya isipungue sentensi tuseme kama 6 7 hivi. Aya isipungue sentensi 6 kama 7 hivyo. Hiyo ndio aya, na kila aya ibebe wazo kuu, ibebe wazo kuu. Na vizuri, ukitaka kuanza aya vizuri ama ufanye kazi iwe kwa mtahini kusahisha au mhakiki kuhakiki kazi yako, hakikisha aya yako inaanza na hoja ama pointi, inaanza na hoja au pointi. Kwa mfano tuseme umeambiwa insha, uandike insha kuhusu umuhimu wa teknolojia. Aya yako ya kwanza iwe ya utangulizi, uzungumzie teknolojia. Pili, aya ya pili ianze kujibu swali. Utaanza insha, teknolojia imesaidia hivi na hivi. Usianze na mifano, uanze na hadithi nyingi, ndiposa baadaye uweze kuleta hoja yako mbeleni. Hapana, anza na hiyo hoja, sema teknolojia imesaidia hivi na hivi. Mtahini akisahisha, kumbuka anasahisha na analipa kulingana na karatasi ambazo anasahisha. Kwa hivyo Hakikisha hoja zako zinaonekana kwa mstari wa kwanza. Kila aya mstari wa kwanza unatoa hoja, kisha hiyo hoja inafafanuliwa kwa sentensi ambazo zinafuata. Tatu, jambo la tatu ambalo unafaa kuzingatia ni urefu wa insha. Insha isipungue maneno 400. Maneno 400 inamaanisha kurasa 1.5 wa karatasi ya A4, karatasi ya A4. Kwa hivyo jifunze kurefusha insha yako, andika insha yako, jua namna ya kueleza hoja zako kwa upana, ndiposa insha yako isipungue maneno 400. Kwa hivyo insha yako bila shaka isipungue kurasa 1.5 wa karatasi ya A4. Na kuhakikisha kuwa insha yako ni refu, hakikisha uko na hoja, na hoja ya kwanza kwa aya imejitokeza ya kwanza, na hiyo hoja umeifafanua vizuri, yaani ifafanue kwa njia ambayo we mwenyewe pia ukiwa ni mtahini utaweza kufurahia kuisoma, ama ukisoma utaelewa kwa upana. Hivyo utajipata insha yako imepita hata imejaa hata kurasa 2 za A4, na hivyo utakuwa na kosa la kuandika insha ambayo iko na ufinyu wa maneno. Jambo lingine, jambo la kuzingatia ni uhakikishe kuwa lugha yako unayotumia ni safi, lugha ambayo inatumia ni sahihi. Tumia lugha ya Kiswahili. Bila shaka hapa tunazungumzia insha. Insha ni somo la Kiswahili. Hakikisha kuwa insha yako unatumia maneno ya Kiswahili, maneno ya Kiswahili. Usitumie maneno ya Sheng, usitumie maneno ya lugha ya kwanza. Lugha yako ya kwanza inaweza kuwa ni lugha ya labda Kiluhya, Kikuyu, Kijaluo. Epukana na maneno kama hayo. Na kuepukana na maneno kama hayo, unahakikisha kuwa unasoma vitabu vya hadithi kila uchao, ama kusoma magazeti ya Taifa Leo. Kuna hadithi kadha wa kadha za kusoma. Namna unavyoendelea kusoma, namna akili yako inapanuka, kisha unapata misamiati ambayo ni mwafaka kwa kutumia katika insha yako, na utapata kuwa insha yako itakuwa bora zaidi. Jambo lingine ni maudhui, hoja. Hakikisha kuwa umepanga hoja zako kabla uanze kuandika insha. Kwa mfano insha, labda insha ni ya maelezo, wamesema matumizi ya teknolojia ama umuhimu wa teknolojia, umuhimu wa teknolojia. Kwanza wewe kama mwanafunzi tafuta mahali nyuma ya ile karatasi ya mtihani, kuna nafasi hapo tu, chukua penseli yako, andika hoja kadhaa kuhusu umuhimu wa teknolojia. Ziandike tu kwa penseli. Natumai kuna kifutio utafuta. Kwa hivyo andika tu kwa penseli, kisha uorodheshe hizo hoja zisipungue 8. Heri uandike 12 ama uandike 15, lakini zisiwe chini ya hoja 8. Anza kuorodhesha umuhimu wa teknolojia. Teknolojia ina muhimu gani katika maisha? Anza kuorodhesha hizo hoja, kisha ukishaorodhesha hizo hoja, anza sasa kuandika insha yako ukifafanua hoja moja kwa aya moja, hoja ingine kwa aya ingine. Hiyo ni baada ya kuandika utangulizi. Usikose kuandika utangulizi. Jambo lingine, hakikisha umepamba lugha yako na usiipambe kwa madoido. Usiipambe kwa madoido. Sijui umeanza hoja, umeanza aya kwa kabla binvu sijui nini nini, au kidogo kidogo, kumbe nilikuja kugundua sijui mtaka cha mfunguni sharti ainame, hapo ndipo nilipojua sijui mtoto wa nyoka ni nyoka. Acha madoido mengi, pamba lugha, lakini utumie methali mahali ambapo inafaa. Tumia misamiati ambayo inafaa, tumia nahau namna inavyofaa, tumia chuku namna inavyofaa, usipachike pachike tu ovyo ovyo kwa labda unataka kufurahisha msomaji. Hapana, itasinya. Jambo ukilifanya kwa kupita kiasi linasinya. Sukari ni tamu, lakini ukiikoleza kwenye chai, hiyo chai hutainywa. Chumvi ndio inaongeza ladha kwa chakula, lakini ukipitisha hicho chakula hutakila bila shaka, mtazamaji. Kwa hivyo pamba lugha, lakini upambe kwa mitindo, kwa kuzingatia, ama utumie kwa ufaafu. Jambo lingine ni hati. Hati. Kwanza hiki kipengele ningeanza nacho, hati, mwandiko, handwriting. Mimi kama ni mtahini, kama nataka kwa kusahisha insha, Na hizi insha ni nyingi zimejaa hapa. Nakumbuka nafanya hii kazi ya kulipwa, ni ya kulipwa, nitalipwa kulingana na karatasi, idadi ya karatasi ambazo nitasahisha. Kwa hivyo inafaa uandike vizuri, maneno yasomeke vizuri, maneno yasomeke vizuri. Kama kuna mahali pa kuweka kitone, weka kitone. Kama ni mahali pa kuweka kipumuo, weka kipumuo. Insha yako iwe mzuri, ionekane, mwandiko uwe safi. Epukana na kufutafuta ovyo ovyo. Kuna njia ya kufuta ambayo ni njia mzuri ya kupigia tu mstari mmoja katikati hivyo, kisha neno ambalo ulikuwa unataka kuandika unaandika mbele yake, si kuandika juu yake, andika mbele yake. Kazi yako itaonekana kuwa safi, kazi yako itaonekana kuwa safi. Kwanza nikichukua karatasi hivi, karatasi ambayo nataka kusahisha, nitapitia niangalie inanifurahisha kwa macho ama hapana. Kama mwandiko ni safi, hata kama hoja hazijajitokeza vile, bila shaka utakuwa umeshanifurahisha kwa macho kwanza, kabla nianze kusahisha, kabla niingie ndani. Kwa hivyo kabla niingie ndani, kwa akili yangu nishajiambia, hii kazi ni safi kweli, huyu mwanafunzi ako na hati safi. Kwa hivyo hiyo pia itachangia wewe kupita somo la insha. Mwisho ni hitimisho. Hitimisho, ile kazi ambayo umejieleza kutoka mwanzo hadi mwisho. Hitimisha. Kuwa na lengo fulani, kuwa na msimamo. Uko na msimamo upi kutegemea na ile aina ya insha ambayo unafanya. Kila wakati ukiandika insha yako, kuwa na mada, kuwa na utangulizi, hoja zisipungue 8, aya 8, na mwishowe ukuwe na conclusion, ndio tunaita hitimisho. Hitimisho pia itasaidia mhakiki kujua uko na msimamo gani kuhusu jambo ambalo ulikuwa unajadili kwenye insha yako. Na hivyo bila shaka mtazamaji utaweza kupata alama nzuri katika insha yako. Ukipata alama kama 15, 16 ama kuanzia 13 kwenda juu juu ya 20, hiyo si mbaya. Hiyo itakusaidia na bila shaka utaweza kupita somo la Kiswahili. Shukrani kwa kunitazama. Kama hii video imekusaidia mtazamaji ama msomi ama mwalimu, hebu nipate comments hapo chini, andika ujumbe mfupi useme kama kazi nzuri ama kazi ni wapi na ni hoja gani ambazo sijaguzia, ni kitengo kipi ambacho sijaguzia, na bila shaka tutaendelea kuelimishana. Shukrani, uweze kusubscribe, uweze kulike na uweze kubonyeza hiyo kengele hapo, ndiposa wakati mwingine nikifanya kazi yoyote ambayo ni ya Kiswahili utaweza kujuzwa mtazamaji. Tukutane kwa kipindi kijacho.